Swala la uanzishwaji wa mfuko wa UKIMWI ni swala ambalo lilitokana na sera ya taifa ya kudhibiti UKIMWI ya mwaka 2001. Yenyewe ilitamka kwamba ni muhimu kuwa na mfuko wa kudhibiti UKIMWI. Na sasa hivi swala hilo tumelitekeleza kisheria, hasa baada ya kuwepo na changamoto za rasilimali za mwitikio dhidi ya UKIMWI. Changamoto ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba ni vyema sasa, na unavyojua kitu kikiwepo kwenye sera lazima baadaye tukiweke pia, mara nyingi tunakiweka kwenye sheria. Kwa hiyo na ndio maana tumeanzisha. Na changamoto ni nyingi, changamoto za rasilimali, wagonjwa, kutokana tulivyoanza na mpaka sasa hivi kuna wagonjwa wengi, kuna masuala ya kiafya ya wagonjwa ngapi wanahitaji kutumia dawa wakiwa na CD4 count ngapi. Kwa hiyo na pia hii inapelekea sisi Tanzania kuwa mfano, nchi mmojawapo ya mfano ambayo imeamua kumiliki au kuown mwitikio dhidi ya UKIMWI. Kwa sababu hatuwezi kukaa tunasema kwamba tunategemea wafadhili, tunategemea mtu fulani. Huwezi kumtegemea mtu fulani amlipia ada mwanao wewe, au mtu fulani anunue dawa za mgonjwa wako wewe, na wakati unajua huyo mtu labda mfanyakazi wako, ina maana kwamba usipomtibu manpower itakosekana, nguvu kazi. Kwa hiyo ndio maana hii mfuko tunauanzisha.
Hapo hapo tukiwa bado tunaangalia mabadiliko hayo, muundo wa utendaji ndani ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI ukoje kwa hivi sasa?
Muundo wa utendaji ndani ya kudhibiti UKIMWI sasa hivi sisi tuna tume ambao ni makamishna ambao wako juu yetu, ambao wanachaguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini chini yake tuna mwenyekiti. Sasa mwenyekiti wetu ni mwenyekiti mtendaji. Ina maana yeye anakaa akikaa mbele ya bodi, yeye ndo anaongoza bodi, na akikaa na watendaji, yeye ndo anaongoza utendaji. Lakini katika mabadiliko haya ya sheria kwa ajili ya utawala bora tutakuwa na mabadiliko. Ina maana kwamba tutakuwa na mwenyekiti ambaye ataongoza tume, yani au bodi au kamisheni, lakini pia tutakuwa na mkurugenzi mtendaji. Na hii pia ni katika kuboresha zaidi.
Labda pamoja na kwamba mfuko unaanzishwa wakati wa mabadiliko haya ya kuwepo kwa mabadiliko ya utendaji ndani ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI, unaanzishwa sasa mfuko wa kudhibiti UKIMWI. Kwa nini? Faida za mfuko ni zipi?
Faida za mfuko ni nyingi. Kama nilivyosema awali kwamba tunataka tumiliki sisi kama Watanzania, sio sisi kama serikali. Sisi kama Watanzania lazima tumiliki mwitikio dhidi ya UKIMWI. Ina maana kwamba kama tutakuwa na mfuko, tutachangia zile hela, kwa mfano katika mfuko tutaweza kununua dawa kwa ajili ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Tutaweza kununua vitendanishi kwa ajili ya yani vipimo hivi vitu vyote kwa ajili ya mwitikio wa UKIMWI. Kwa hiyo pia tutaweza kuwasaidia katika aina tofauti tofauti program za UKIMWI. Kama kwa mfano sisi Tume ya Kudhibiti UKIMWI tuko zaidi katika kinga, yani katika prevention. Ina maana tutaweza kuzigharamia zile program za UKIMWI. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yataweza kufanyika. Labda niseme pia fedha zote za mfuko ambazo zitakao zinakusanywa, ambapo mkusanyaji mkubwa ni serikali, kutakuwa na uwazi, transparency. Ina maana kwamba fedha zitakazotumika hata wananchi watajua zimetumika kivipi.
Sawa sawa, Elizabeth. Dr. Jerome, hapo mfuko unaanzishwa, faida kwa Watanzania.
Naam. Faida ni nyingi kama alivyosema. Wanaopata matatizo ya UKIMWI ni Watanzania. Kwa hiyo jukumu la kuwahudumia, kuwatibu, kuwakinga na kuwapunguzia madhara ni jukumu la Watanzania. Hatuwezi kukwepa hilo. Katika hali ya sasa hivi zaidi ya 90% ya rasilimali zinatoka nje. Vipaumbele vya kidunia vinabadilika. Maana yake wanaotufadhili nao mtizamo wao unabadilika. Lakini mahitaji ya nchi yanakuwa kwa upande wa UKIMWI. Kwa kama tunataka kuangalia vipaumbele vya nchi na kutoa huduma ambazo zinafanana na mahitaji ya nchi, ni lazima tuwe na hela yetu ambayo tutaongezea pale ambapo wafadhili wanasema. Kwa mfano, wafadhili wengi sasa hivi wanapenda kusaidia kununua dawa.
Lakini je, tunasubiri Watanzania wote mpaka waugue ili waweze kunywa dawa? Tunatakiwa tuwakinge. Hela za kuwakinga tunazitoa wapi? Kwa ni lazima tuwe na hela zetu ili tuende tuzielekeze kule ambako wafadhili hawapeleki hela za kutosha. Kwa hiyo uwezo wetu wa kusimamia vipaumbele vya nchi unaongezeka.
Pamoja na maelezo hayo.
Ubora wa huduma ambazo Mtanzania atapata za kinga, za tiba na matunzo utaongezeka. Na pili, malengo ya nchi tuliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba tunaondoa ukimwi inapofika mwaka 2030 yatafikiwa pia.
Lakini ni kwamba pamoja na kwamba mfuko huo unaanzishwa, sasa shughuli gani ambazo zitakuwa zinafanyika kuhakikisha kweli mfuko unakuwa na fedha za kufanya yote haya?
Aha. Fedha, chanzo kikubwa cha fedha za mfuko ni mchango wa serikali, na serikali imeshaonyesha nia na imeshatoa tunasema nadhiri kwamba itachangia. Cha pili, tunaangalia pia vyanzo vingine. Vyanzo vingine pia ni sekta binafsi. Tunasema sekta binafsi ndio injini ya uchumi wa nchi, sio tu katika kuingiza kipato, lakini pia ni injini ya nchi katika kuhakikisha Watanzania ambao ni nguvu kazi wanapata huduma bora zikiwepo za ukimwi. Lakini tatu, tuna jumuiya mbalimbali, na nne, tuna watu binafsi, watu mmoja mmoja ambao wanaweza kuchangia.
Kuchangia.
Kwa hiyo tutafanya shughuli nyingine nyingi za kiubunifu nje ya kusubiri mchango wa serikali ili kuhakikisha kwamba wakati wote mfuko na hela nyingi za kutosha, ikiwepo kufanya shughuli za hisani ili watu waweze kuchangia, waje watoe, na hizo fedha zitakwenda kwenye mfuko.
Pamoja na kwamba tunapata pesa kutoka serikalini, kwa maana kwamba imeshaweka nia kwamba sisi tutasimamia huu mfuko, tuna wadau, tutafanya hizo harambee, lakini labda kuna mkakati wote labda wa kuweka mradi ambao utakuwa ni endelevu, kwamba sasa huu ni mradi wa mfuko ambao utakuwa kila baada ya muda pesa inapatikana. Elizabeth,
Asante. Kwanza kabla sijajibu hilo, niongezee kwamba fedha za mfuko zitakuwa ring fenced. Ina maana haziwezi kutumika katika kitu chochote, na hiyo imewekwa kisheria kabisa.
kutumika.
Lakini pili, pamoja na hivyo vyote ambavyo mkurugenzi hapa amevielezea, TACAIDS ina mpango na iko katika sheria kwamba kutakuwa na ubunifu wa mradi, lakini kwa sababu sasa hivi ndiyo tunaanza, ina maana sasa hivi tunaanza kwa kutegemea fedha ambazo itatengwa na serikali pamoja na fundraising. Tutafanya fundraising ambayo tutakuwepo, tutaalika watu na tutakuja tena, tutarudi hapa tukishapata siku yenyewe ambayo itakubalika, itakuwa imepitishwa, tutakuja hapa kuielezea. Lakini baada ya mfuko kusimama, kwa sababu nia ni kwamba tukusanye at least asilimia 50 iende ikasaidie katika masuala ya tiba. Unaona? Sasa ngoja tukisha kusanya tukaona trend inavyoenda, kwa sababu hatuwezi kwenda tu tukaanzisha mradi, yani zile hela tukatumia kuanzisha mradi baadaye ya kusaidia tatizo lililopo. Maana sasa hivi tuna tatizo tayari, hatuna hela za kutosha kwa sasa hivi katika huu mwitikio dhidi ya ukimwi. Kwa hiyo lazima tutatue hili tatizo. Sasa tunavyoenda na tuna nia ya kukusanya fedha nyingi ili tuweze kupata extra ambayo tutaanza kuanzisha, tutafanya investment.
Pamoja na changamoto hiyo, daktari, mnasema kwamba ndio mnaanza, kwa hiyo lazima harambee zifanyike na hiyo pesa mtakayoipata hamtaanza moja kwa moja na mradi. Kwa sasa hivi nani anahusika moja kwa moja katika kusimamia mfuko? Yaani kwamba anayewajibika moja kwa moja kwamba mfuko huu uko chini ya hapa, na kama mwanasheria alivyosema ni ring fence, kwamba hizo pesa haitatumika katika kitu kingine zaidi ya kuhudumia wagonjwa.
Elizabeth alisema kwamba uanzishwaji wa mfuko huu pia umeleta mabadiliko ya kimuundo. Amesema kwamba badiliko la kwanza ni kutenganisha nafasi mbili za mwenyekiti mtendaji na kuwa na afisa mtendaji mkuu. Lakini jingine ni kuunda Sehemu ambayo itasimamia shughuli za mfuko. Hii sehemu itakuwa ni moja ya sehemu za moja ya idara au moja ya kitengo katika Tume ya Kudhibiti UKIMWI. Itakuwa na msimamizi na wafanyakazi ambao wana shughuli moja tu ya kusimamia mfuko, na kutakuwa na chombo kingine cha ushauri ambacho kinasimamia uendeshaji wa mfuko na kutoa taarifa katika bodi ambayo inasimamia tume. Hii yote ni kujaribu kizungu anasema ku separate powers, kutofautisha madaraka, mgawanyo wa madaraka, ili mtu mmoja asiwe mimi ndio nasema zimekuja kiasi fulani, mimi nasema zitumike.
Mgawanyo wa madaraka.
Kwa hiyo tutaweka kitengo rasmi chenye usimamizi wake, chenye wataalamu wanaotakiwa, na watafanya kazi za kusimamia uendeshaji wa mfuko na wataripoti kwenye bodi kuu ya tume.
Lakini tume ndio mliouanzisha pamoja na kuwepo kwa hiko kitengo. Sasa mtajiridhishaje kwamba kweli ile pesa inatumika kama ilivyokusudiwa?
Tume kwanza ni idara ya serikali chini ya ofisi ya waziri mkuu.
Ndio.
Kwa msingi huo tunakuwa tunakaguliwa sisi na mkaguzi mkuu wa serikali, sawa, na mfuko pia utakaguliwa vile vile, sawa. Wataangalia, je, fedha zinatumika na kuleta thamani inayotakiwa? Je, zilizopatikana ndio zilizokuwa kwenye mfuko? Taratibu zote za uendeshaji zinafanana na miongozo na viwango vinavyotakiwa.
Dokta, tuishie hapa kwa muda.